Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ya ukiambiwa utaje moja kati ya waigizaji na wachekeshaji hasa hasa zaidi ya 10 Tanzania, nadhani Idris Sultani huwezi kumweka nyuma sana kihivyo. Ni moja kati ya watu ambao wana vipaji vya asili ambavyo hatumii sana nguvu kufanya kitu ambacho anakipenda. I say, ukimwamsha hata usiku wa manane, naamini sana anaweza akafanya kitu chochote kile wakati wowote ule kutokana na kipaji alichonacho binafsi. Juzi wakati wanaendelea na suala la kutoa zile tuzo za sinema zetu ambazo zilikuwa zimeandaliwa na Azam TV, mtangazaji ambaye alikuwa anasherehesha kwenye ile sherehe aliweza kupita katika watu tofauti tofauti na kuweza kuwauliza maswali tofauti. Moja kati ya swali kubwa ambalo liliweza kumwelekea Idris Sultani ilikuwa ni kuhusiana na mategemeo yake na ni kitu gani ambacho angalipenda yeye mwenyewe kuweza ukiangalia ama kukisikia katika ule ukumbi. Idris Sultani aliweza kuongea mambo mengi sana, of course. I say watu waliweza kuenjoy sana kwa sababu kila swali ambalo alikuwa anapewa alikuwa analijibu kwa namna yake, na bila hata kuambiwa ajibu alikuwa anafanya kitu ambacho watu waliweza kucheka. Swali la kwanza ambalo alipewa ni kuhusiana na yupi ambaye angalitamani sana kumuona ndani ya ule ukumbi, ama ni kitu gani ambacho angetegemea yeye kama yeye kukiona. Watu waliweza kushangaa sana. Idris Sultani, moja kati ya vitu ambavyo watu walitegemea kwamba angalivijibu ilikuwa ni kumuona bibie, bibi mama, mtu ambaye alishawahi kuingia naye kwenye mahusiano kwa kipindi kifupi kidogo, angekuwa ni mtu wa kwanza kutajwa kwenye lile swali. Watu walitegemea kwamba Wema Sepetu angeweza kutajwa, lakini mambo yaligeuka ise, hakuweza kutajwa yeye. Nadhani ni kutokana na maisha yake halisi ya kuwa ni mtu wa vituko, yani ni mchekeshaji by nature. Jibu ambalo alilijibu alisema kwamba mtu ambaye angalitamani sana kumuona ama kumsikia ama kutegemea kwamba anafanya kitu kikubwa mle ndani alikuwa ni Gambo. Wacha watu mbavu watoke, wacha watu wasicheke ise. Nadhani pia kitu ambacho Beat Hers Billion nimejifunza kupitia maisha halisi ya Idris ambayo aliyaonesha kipindi kile ambapo alikuwa kwenye uwanja ama naweza nikasema kwenye ule ukumbi ambao tuzo za sinema zetu zilikuwa zinatolewa, ni kuishi maisha yako halisi, kwa sababu kwa kila kitu ambacho utakachokuwa unakifanya basi watu watakuwa na uwezo mkubwa sana wa kutambua kipaji chako. Beat Hers Billion, of course, Mwendo wa Kasi TV ndio TV hewani kwa sasa.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.